Design zozote na hasa zinazopita kwenye makazi ya watu, hakikisheni kwamba mnawashirikisha aidha watu wa mipango miji ama watu wa TARURA, kwa sababu mkishajenga barabara hizi, barabara za TARURA mara nyingi zinakuwa chini ama wananchi majengo yao yanakuwa yako chini. Kwa hiyo mna direct kumekuwa na malalamiko kwamba kwa hiyo badala ya kuwa barabara zinasaidia sasa zinakuwa ni balaa kwa watu, kwa sababu barabara zinakuwa ziko juu, alafu maji yanakuwa yanaenda kwenye makazi ya watu ama yanakwenda kwenye barabara za TANROADS ambazo zinakuwa za TARURA ambazo zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo muwe mnashirikiana sana mnapofanya design ama mnapojenga kwenye miji na kwenye makazi ya watu kwenye maeneo ya vijijini. Yaani hilo ni swala muhimu sana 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 kwa sababu za TANROADS. Vinginevyo kwa wakandarasi, kwa sababu bado changamoto hawana na tuko kwenye hatua za awali, japo wewe mtu wa electronic umeshapiga hatua, hakuna changamoto. Changamoto ni malipo, na sijapokea malalamiko yote kutoka kwa watu. Hata mheshimiwa mbunge amesema anaridhika na kinachoendelea, lakini tu kasi aliona ni ndogo, lakini kumbe ni hiyo 7% ambayo changamoto ilizosema nadhani ziko ndani ya uwezo, naye amesema anategemea kumaliza ndani ya wakati. Tunzeni hizi barabara, value for money. Mwisho kwa watumiaji wa barabara hizi barabara, Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya hii miundombinu. Anachotegemea kwanza aone thamani ya hiyo, lakini pia tuzilinde hizo barabara, tusizitumie vibaya, tusipitishe mifugo na tusiibe hata miundombinu ambayo inaweza kawa ni alama, zile furniture za barabara inaweza kuwa ni alama nini, madaraja, wako watu ambao wanakwenda wanaiharibu. Lakini kwa hapa mjini Manyoni, kwa jinsi palivyo Manyoni ni eneo tambarare. Sasa kama wananchi amini wa Itigi watakuwa wameshindwa kufanya usafi ama kufanya mifereji ni eneo la kutupa takataka, basi siku zote kutakuwa na changamoto kubwa sana. Nadhani kuna haja ya kuwa na mpango mzuri. Hizi barabara ambazo ziliahidiwa na Mheshimiwa Rais na zinatekelezwa, alafu zije zionekane kwamba zinakuwa ni chafu tu kwa sababu tumeamua hili taharibu barabara. Adui mkubwa wa barabara huwa ni maji. Kwa hiyo tuhakikishe pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utusaidie na kuwapa elimu kwamba zinatakiwa hii mifereji siku zote iwe na uwezo wa kupitisha maji. Ukishaziba tu mfereji umeleta disaster kwenye eneo la mji. Baada ya kusema hivyo, mimi ni washukuru.